Kunya katika maeneo mbalimbali nchini, zaidi ya familia 300 kutoka kijiji cha Osodo katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, wamekosa makazi baada ya mto Muriu kufurika kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa Jumamosi. Mwaluse Meshak anaarifu zaidi.
Mafuriko haya yamewalazimu wakazi wa kijiji hiki cha Osodo, eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, kuyahama makazi yao kwa haraka, mali yakiharibiwa na kuwaacha wengi bila mahali pa kupaita nyumbani. Familia ambazo zimeathirika kwa sasa zimepata hifadhi ya muda katika shule hii ya msingi ya Osodo pamoja na makanisa yaliyo karibu wakisubiri msaada. Baadhi ya wakazi wamesema wamepoteza vyakula na vifaa nyumbani baada ya maji kuingia ghafla majumbani mwao.
Tulilima, mashamba zote zimeenda, ng'ombe zimekufa, kuku zimeenda, kuna wenye manguo zimeenda za watoto, vitabu. Sasa tulikuwa tunaomba serikali atusaidie hapo.
By doing levees along the river. But these levees were not complete. So because of lack of completion, now the impacts of flooding has superseded the levels that it used to hit.
Vikosi na mashirika mbalimbali vikiongozwa na shirika la Msalaba Mwekundu nchini vimetembelea eneo hili na kufanya tathmini katika ufukwe huu wa Chowe na kuwataka wasamaria wema kusaidia kwa chakula na mahitaji muhimu.
Our livelihood activities have been distracted, especially fishing activities, trading activities. A number of animals, especially domestic animals, were also affected here.
Gavana wa kaunti hiyo ya Homa Bay, Gladys Wanga, amewashauri wakazi wanaoishi maeneo hatari kuhamia sehemu salama.
And I want to ask that those families should watch out so that in the event they know the floods are coming, they should move to higher ground so that we don't lose lives, we don't lose animals, we don't lose our livestock.
Mwaluse Meshak, TV47.